Kwa sababu ngumi ni weight.
Ni weight. Sasa kama na kupita moja au mbili kuna shida yoyote?
Sasa hapo ndo tuna bargain sasa hapo katika kupitana weight, mimi ndo nakubali kucheza na wewe. Lakini wewe katika hela yako utoe asilimia kadhaa unigee mimi ili nicheze na wewe.
Wewe ambaye umepungua.
Kwa hiyo anayetoa fedha yule ambaye
Ni yule ambaye weight yake iko chini.
anampa ambaye yupo juu ili wacheze.
Anampa, yani yule yuko juu anampa ambaye yuko chini ili acheze naye.
Ili acheze
Ili
Ili acheze.
na.
acheze.
Na ni kitu ambacho kipo kikanuni.
Yaani kipo na ni sheria hiyo. Hiyo ni sheria, lakini sasa weight sasa ndio hizo tunazosema ni 2 au 1, haitaki kuzidi zaidi hapo.
Kumbe ipo kisheria.
Kizidi zaidi hapo ngumi ni weight.
Okay.
Okay.
Ila makubaliano kama haya fedha kidogo nini.
Makubaliano mnakaa nyinyi bondia na bondia, mnakubaliana, mnakaa mnacheza.
Mimi nilikuwa na swali. Kuna kipindi nafikiri ilikuwa ni Mandonga, sijui alikuwa anaenda kupigana na nani, akazidi uzito.
Mandonga na alikuwa yule Malawi yule.
Alizidi uzito. Sasa tukaambiwa apunguze ndio aende akapigane pambano. Sasa inakuwa inapunguzwa vipi yani?
Waka
Weight kupunguza si unafanya mazoezi. Yaani hapo
Pambano lilikuwa ni kama bado sijui siku moja, alafu mtu anaambiwa uzito umezidi.
lile la Dodoma,
Wana muda wanatupaga ni lisali moja.
yaani kuna muda unapewa lisali moja le.
Lisali moja tunapewa.
Sasa ile lisali moja unakuwa unapungua vipi jamani?
Hilo lisali moja unalopewa wewe wanakwambia
sogezee ile kule.
yani hapo utatafuta track, utatafuta kiatu, unaingia road work kama ni road work, kama utaingia sehemu utakimbia, utafanya mazoezi yoyote, upunguze hizo kilo 5 zilizozidi.
Da.
Ukirudi ile lisali moja ukipima kilo ziko sawa, pambano unaruhusiwa.
Linaendelea.
Zinaweza kukatika kwa njia hiyo ndani ya saa moja.
Yes, yes, ndio.
Hivi ndo kuvaa makoti mengi au na watu wengine wanavaa makoti mengi wanaingia nini?
Hapana, makocha wanajua kututrain. Kupunguza kilo ni kitu kidogo sana kwa sisi machampioni, sio kitu kikubwa sana.
Lakini kuna bondia tuliwahi kumuoje nadhani kule upande wa TV, akasema kupunguza ndio ngumu kuliko kuongeza.
Na wewe unasema kupunguza ni rahisi.
Kuna ukweli hapo? Yaani kupunguza ni ngumu kuliko kuongeza. Alafu wewe umesema kwamba kuongeza ni rahisi kuliko kupunguza.
Mimi naamini uchezaji wa ngumi uko hivi. Kuna bondia anashinda kwa mazoezi madogo na kuna bondia anashinda kwa mazoezi makubwa, na kuna mabondia wengine kilo zao ni neti, ana kilo 60 tu, yani hapandagi yeye. Ale asile unakuta na kilo 60 61.
Naishia hapo hapo.
Yes.
Yaani ukisema ukizungumza katika kupunguza ni ngumu, kuongeza ni rahisi, iko hivi. Nikikwambia wewe sasa hivi nikupe kuku watano, utakula, utajiforce, utaenda, lakini nikikwambia kimbia mpaka Kimara utakimbia? Eti mpaka Kimara mpaka nani uje wajenzi utakimbia?
Ni ngumu.
Haiwezekani. Ndio hapo ugumu unapokuja hapo. Lakini sisi mabondia ni watu ambao washazoea mazoezi. Mimi ukiniambia nitoke hapa sasa hivi mpaka niseme nichukulie hapa umbali wa kilomita 10 au 15 ni wapi?
Labda yumwa.
Yumwa. Mimi naweza nikafika Yumwa na nikarudi. Sasa chukulia Yumwa, nimetoka Yumwa, nimeenda Yumwa, nimerudi mpaka hapa.
Mimi
Sijala kitu chochote. Alafu nimetoka hapo, saa nyingine nimeenda nimeforce, nimeenda chooni nimejikamua. Nikatoa haja. Watu hapo zinapungua ngapi? Yaani na style sio kupunguza wewe weight yani.
Mimi
Utakuforce utapungua tu.
moja kati ya wadau alivyo sikia leo mtakuja hapa, kuna swali niambia niliulize. Na tushie kuongea pia na wewe yuko Jumamosi. Hatuoni mapambano Dodoma. Moja ya sababu ambazo ulizitaja mapromota. Kuna siku pia mwenyekiti naye akazungumza kwamba mlikuwa bado hamna leseni ya usajili ya mapambano.